Afghanistan imeendelea kugonga vichwa vya habari duniani kwa juma hili, na pengine inatarajiwa hata juma lijalo inaweza kuendelea hali kuwa hiyo, kwa maana kwamba Afghanistan kuwa inazungumzwa katika pande mbalimbali hapa ulimwenguni. Na hii ni kutokana na kwamba kwa juma lijalo, Jumanne Agosti 31, ndio siku ambayo Marekani imeendelea kusisitiza kwamba itakuwa inaondoa vikosi vyake, kwa maana ndo tarehe ya ukomo. Lakini kumekuwa na mawazo mbalimbali kwa washirika wake wakiona kwamba pengine muda uongezwe ili kufanikisha zoezi hilo, ila Marekani bado ameendelea kushikilia msimamo huo, na ndio maana toka awali nimesema pengine Afghanistan inaweza kuendelea kuwa kugonga vichwa vya habari kwa juma lijalo. Lakini juma hili linaisha pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea kutokea Afghanistan na nje ya Afghanistan, ni kwamba juma hili linaisha kwa taarifa za masikitiko, na hii ni kutokana na shambulio ambalo limetekelezwa nchini humo nje ya uwanja wa Kabul ambako maelfu ya watu wamekusanyika wakitafuta fursa za kuondoka nchini humo wakiwa na hofu ya usalama wao tangu Taliban ichukue madaraka ya nchi hiyo. Shambulio hilo limesababisha vifo vya takriban watu 170 na wengine mamia ya watu wakijeruhiwa, na tumesikia Marekani ikisema kwamba ikiweka msimamo watu waliohusika na tukio hilo watawatafuta na watawalipiza kisasi. Na taarifa mpya kwa Jumamosi hii inasema kwamba Marekani tayari imemuua afisa mmoja wa mipango wa kundi la Islamic State Khorasan ambalo ndilo linalosadikiwa kutekeleza mashambulio hayo mawili juma hili na kuua takriban watu 170. Sasa afisa huyo ndiye ambaye anahisiwa hata alifanya mpango wa mashambulio hayo. Marekani inatangaza kwamba imefanya shambulio kwa kutumia ndege zisizo na rubani na kumuua mtu huyo. Kati ya hayo yote yanayoendelea, tunaiangalia Afghanistan na yanayoendelea nchini humo. Je, yana athari gani kwa dunia? Karibu katika CHEKECHE juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, siko peke yangu. Mgeni wetu kwa juma hili ni Innocent Shoo, mhadhiri kutoka chuo cha diplomasia ambaye leo ndio atakuwa mchambuzi wetu. Karibu sana Mr. Shaw, na tunashukuru kuwa nawe.
Asante sana, asante sana. Yeah, asante.
Kwa wanadiplomasia, haya yanayoendelea Afghanistan, nyinyi mnatazama vipi?
Kwa kweli ni hali mbaya ya kiusalama kwa sababu unavyojua kwamba Afghanistan tangu miaka ya 60 mpaka 78, 79 ambapo kwa Cold War ilikuwa bado ipo, vita baridi kati ya Marekani na USSR au Urusi, Soviet Union, imekuwa iliingiliwa na Warusi waliingia Afghanistan na ili kuendeleza ukomunisti, na unavyojua kabisa kwamba walivyoingia pale mpaka kuja kuondolewa 1990, miaka 90, 89 hapo, ni Marekani iliyosaidia sana kundi la Taliban kumwondoa Mrusi. Baada ya hapo ndo ikawa kwamba sasa wamebaki Wamarekani wameshafurahi sasa kwamba Warusi hawapo tena, kwa Taliban ikawa imeachwa na Marekani, kwamba ile misemo ya wanasema kwamba we have no permanent enemy or friend but permanent interest, kwa Wamarekani wakawaacha. Sasa ile ikawa kama hotbed ya terrorist. Kwa hiyo Al-Qaeda wakazaliwa hapo hapo na nini, mchafuko huo mpaka tena Marekani walivyorudi kwa mara ya pili miaka 2003 sasa kuja tena kuondoa utawala wa Taliban. Kwa hiyo ni hali ambayo kwa kweli inasikitisha sana sana kwenye amani ya dunia, kwa sababu Afghanistan hamna serikali kamili, na unajua hata Osama bin Laden alitokea Afghanistan akaja Sudan, ndo Bashiri akamhost na akatuma vijana Al-Qaeda wakaja Nairobi na Dar es Salaam Tanzania, wakapiga US Embassy Dar es Salaam pamoja na Nairobi 98.
Nairobi.
Alafu tena baadaye walivyokuwa wanamtafuta Marekani, huyo Al-Qaeda kiongozi wake ambao ni Osama bin Laden akarudi tena Afghanistan, na kule Afghanistan Taliban ilimpokea. Kwa hiyo ndo hapo Waamerika wameenda wametumia pesa nyingi, miaka 20 sasa, hela nyingi sana zimetumika, lakini bado hamna kitu ambacho goals zile za Marekani hazijakuwa achieved. Kwa hiyo tunaogopa kwamba unaona kuna Islamic State, kuna Al-Qaeda ambao zote zina support hata terrorist ambao wako Afrika kama Al-Shabaab na Al-Sunna na wengine wale Tuareg rebel kule Mali. Kwa hiyo kuna tension kubwa sana hapo kwamba kama Afghanistan itaendelea kuwa Inasema lawless country, failed state, basi terrorist wanaweza wakaongezeka kuwa wengi na ikaleta peace au amani duniani ikashuka.
Bado Marekani inashikilia msimamo kwamba wanaona ni sahihi wao kuondoka kule Afghanistan, na tulisikia majuma mawili yaliyopita Rais wa Marekani akisema kwamba wao wanaona imefika mwisho, hawaoni sababu ya wao kuendelea kupigana vita ambavyo wa Afghanistan wenyewe kwa maana ya majeshi hawapo tayari kuvipigana. Wamekaa miaka 20 lakini wanaona majeshi ya Afghanistan bado hayajawa tayari kuwakabili wa Taliban. Unafikiri uamuzi wa Marekani bado unabaki kuwa sahihi pamoja na msimamo huo?
Sidhani kama ni sahihi kwa sababu inakuwa kama ni premature kwamba ile goals au malengo ya Marekani kukwili au kufanya Afghanistan iwe nchi ambayo imesimama yenyewe na nchi salama hajatimizwa.
Yale malengo
Kwa hiyo sioni kama ni sahihi kwa Marekani kuondoka sasa hivi. Kwanza imepoteza hela nyingi, alafu vile vile inaondoka imeacha vifaa vikubwa sana kwenye zile camp zake vya kijeshi, ime abandon vifaa vya kijeshi pamoja na military intelligence, taarifa za intelligence za kijeshi ambao wale wakipata access au ISIS na Taliban na maybe Al-Qaeda na makundi mengine mengine yatatumia vizuri, including biometric data, zile fingerprint za watu ambao walikuwa wanawasaidia wa Marekani kuwapiga Taliban.
intelijensia za kijeshi
Ina maana kwamba wale wa Taliban wakipata access na zile document wataweza kutambua nani alikuwa anacollude au anashirikiana na Marekani kutupiga sisi.
anashirikiana na Marekani.
It means kwamba inakuwa rahisi zaidi sasa kwa Taliban, hata japokuwa amepromise kwamba hatafanya revenge, lakini anaweza akapata zile access na akajua ni nani, kwa akafanya revenge kwa kufanya execution, akawaua au akawa persecute, akawapiga wale watu ambao walikuwa ni marafiki wa Marekani. Kwa hiyo sioni kama ni is a nice time for Marekani kuabandon. Ni kama mtoto ulikuwa unamtunza, sasa unafika mahali haujafikia malengo, basi unamwacha, basi anakuwa mtoto mtundu, spoiled child, afu inakuwa shida sana kwa amani duniani.
Ingawa bado Rais Joe Biden ambaye tunamshuhudia hivi sasa ameendelea kusisitiza kwamba kwa mfano huo unaotumia wa mtoto, kuna wakati nafika ajitegemee, atatambaa, atatembea, atakimbia.
Yeah. Kabisa.
Sasa wao wanaona kuendelea kukaa kule, huyu mtu angeendelea kulelewa mpaka lini mtoto huyu wa Afghanistan?
Yeah, ndo hapo sasa, kwa sababu walifanya mkutano kule Doha kama miaka 2 iliyopita na Trump administration kwamba tufanye negotiation ya peace na ya amani, kwamba Taliban wangeweza kuendelea waje sasa, sababu ile serikali ambayo ilikuwa backed au inakuwa supported na Marekani ya Afghanistan ya yule rais aliyokimbia Mr.
Makubaliano ya amani.
Ghani imeshindwa kwa sababu ilikuwa corruptive na ilikuwa hawako serious, kwa hiyo imeshindwa. Sasa labda kama vile kumpa Taliban, na Taliban amesha promise kwamba sisi hatutafanya revenge, tuta respect human rights, hatuta tena ua wanawake na tutaruhusu wanawake au wasichana waende shule, na vile vile hatuta persecute our international aid workers kwenye maeneo mengi kama Red Cross na member of UN staff kama World Vision na NGO za kimataifa nyingi, kwamba hatutawaletea shida.
Ndio.
Shida sasa ni kwamba we are not so sure kwamba watafanya walichoahidi, kwa sababu wanataka waonekane kwenye international community, ama world system kwamba sisi tuko legally tutaiongoza Afghanistan kwa waingizwe kwenye jumuiya ya kimataifa. Lakini hatuna uhakika kwamba wataweza kweli kufanya au kutimiza walichoahidi. Sasa hapo inakuwa ni kidogo vague, ni ngumu sana kupredict kwa sasa hivi. Yeah.
Nini kinatengeneza wasiwasi kwamba hawa Taliban watashindwa kuyasimamia haya? Kwa sababu dunia iliamini kwamba pengine wanaporejea kwenye madaraka wanaweza wakaja kitofauti, lakini kama ulivyosema mwanzoni kabisa tumeona kumekuwa na hiyo hofu kwamba watu wanaona Mazingira yanaweza kuwa si salama, na Wataliban hawajaficha maneno toka mwanzo walipozungumza na waandishi wa habari baada ya kuingia pale Kabul, wamesema kwamba wataiongoza nchi kwa kufuata pia msimamo na sheria
Ndio. Yeah. Ndio. Msingi za kimataifa.
za sharia.
Ndio.
Hili linatengeneza tafsiri gani ndani ya nchi ya Afghanistan nje ya jicho ya nchi yenyewe?
Ya, wamesema hivyo, lakini hakuna mtu ana uhakika kwamba sharia law haitaendelea kukandamiza kwa mfano wanawake au wasichana, na vile vile zinakuwa ni very harsh rules za kuongoza Afghanistan ambazo mara nyingi zimekuwa ni against human right, na wamekuwa mtu akifanya makosa, kwa mfano wanaweza wakampiga kwa kutumia mawe au wakamchinja, kitu ambacho ni kinyume again na international system. Lakini vile vile collaboration kama nilivyosema kwamba you cannot trust people who are supporting terrorism. Kwa mfano Al-Qaeda inaweza kaja tena na ISIS inaweza kaja tena. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mahali ambapo tunasema bloodbath, yani ni mahali ambapo terrorist
Kwa maana magaidi kuchipuka upya.
kuchipuka upya, na wakichipuka upya ina maana inaleta tension mpaka hata huku, kwa sababu huku Afrika kunayo support kubwa sana kutoka kwa Al-Qaeda na Taliban, especially kwenye kundi kama Al-Shabaab na Al-Sunna na wengine wale. Yeah.
Katikati ya utawala wa Taliban ambao tayari umeshashika madaraka ya nchi ya Afghanistan baada ya Ashraf Ghani kukimbia nje ya nchi hiyo, na taarifa za mwisho walisema kwamba yuko kwenye Falme za Kiarabu. Na tunaona kwamba Wataliban wamechukua madaraka, lakini wakiwa tayari ndani ya himaya yao wanasema kwamba uongozi watautangaza pale tu askari wa mwisho wa Marekani atakapokuwa ameondoka.
Ndio.
Wakati hayo yakisubiriwa, linaibuka shambulio ambalo tunaambiwa linatekelezwa na kikundi cha Islamic State Khorasan. Watu wanajiuliza hiki nacho kimetokea wapi?
Ndio. Wale, kumbuka kwamba wale Islamic State washafukuzwa nchi nyingi sana, lakini nchi ambayo iliyobaki ambao wao wanaweza wakaja tena upya ambao ni nchi rahisi sana ni Afghanistan. Kwa hiyo hatujui kwamba wamecollaborate au wameshirikiana na Taliban kukuja upya ndo wakafanya hiyo suicide bombing kwa kujifunga mikanda ile au yes, kujitoa mwanga.
Ndio. Kujitoa mwanga.
Hatujui vizuri, lakini kuna dalili zinaonyesha kabisa kwamba kuna upper hand, kuna mkono wa Taliban kwenye ISIS ambao ni wana collaborate, wanashirikiana, na ndio maana ilo bomb wamefanya suicide bomb, wamepiga na wamekufa wa America na some few western countries, lakini na wengine ambao walikuwa wanakuwa evacuated,
Wana Afghanistan wenyewe ambao wanaondoka nchini mwao.
wanaondoka karibia 100,000 sasa hivi. Kwa kweli ni hali ambayo ni ngumu kidogo. Yeah.
Naam, shukrani sana. Huyu ni Innocent Shoo, mchambuzi wetu ambaye tunaye hii leo. Yeye ni mhadhiri kutoka chuo cha diplomasia na hii ni Chekeche. Tunaiangalia Afghanistan ambayo imeendelea kuwa kuzungumzwa duniani kutokana na kile ambacho kinaendelea nchini humo, wakati huu ambapo Marekani na washirika wake wanaendelea kuondoa majeshi yao pamoja na washirika wao na watu wengine raia wa Afghanistan ambao wanahisi kwamba hawako salama chini ya utawala wa Taliban. Ukomo wa kuondoka kwao ni tarehe 31 Agosti ambayo ni Jumanne ijayo tu. Hii ni Chekeche, tunaenda katika mapumziko mafupi, tutarejea hapa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusalia nasi na karibu tena katika Chekeche. Tunaiangalia Afghanistan ambayo imekuwa inakumbwa na matukio kila siku, kunapokucha kuna tukio ambalo linajitokeza, na hayo yote yanatokea wakati ambapo Jumanne ijayo tarehe 31 Marekani kama ambavyo imeendelea kusisitiza itakuwa ni tarehe ya mwisho ya wao kuwepo kule nchini Afghanistan pamoja na majeshi washirika wao, wakati huu ambapo tunashuhudia maelfu ya watu raia wa Afghanistan na raia wa kigeni wakiendelea kuondoka wakijazana katika uwanja wa ndege wa Kabul kutafuta fursa ya kupata ndege ili waondoke nchini humo. Na kama ambavyo unafuatilia vizuri ni kwamba miongoni mwa nchi ambazo zimekubali kupokea watu wanaotoka kule Afghanistan zipo nchi ambazo ziko upande wa Afrika Mashariki. Uganda tayari imeshapokea takriban wakimbizi kutoka Afghanistan 50.
Lakini pia tumesikia hata Rwanda imeonyesha nia ya kupokea baadhi ya wakimbizi hao. Ni watu ambao wanaondoka nchini humo tu baada ya Taliban kuchukua uongozi wa nchi ya Afghanistan. Kinachotokea Afghanistan kina madhara gani kwa dunia? Ni kati ya vitu ambavyo tunaviangalia katika kipindi cha Chekeche juma hili. Mimi ni Remo Nyamwihula, mgeni wetu ni Innocent Shoo, yeye ni mhadhiri kutoka chuo cha diplomasia. Innocent, katika utangulizi wa awali tumeiangalia Afghanistan na yanayoendelea, lakini ipi nafasi ya Umoja wa Mataifa katika hiki
Ndio. Nafasi ya Umoja wa Mataifa katika kwenye hili jambo ambao ni very sensitive ni kubwa, kwa sababu kwenye UN Security Council ambayo unasema ni baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, ni kwamba linaweza likakaa baraza hilo alafu likaunda commission au timu ambayo itafanya analysis ya kuweza kupeleka neutral peace.
la usalama la Umoja wa Mataifa?
Kunajua kwamba katika United Nation kuna peacekeeping mission ambayo wanaweza wakapanga wapeleke Afghanistan, ikawa sasa ni imecomprise na different countries hata from Africa na Asia na Europe, kwa sababu Amerika ilikuwa pale kama Amerika pamoja na NATO wakisaidiana, lakini sasa hivi inaweza ikapelekwa jeshi. Sasa sijui itakuwa ni article 6 ambao tunasema defensive au itakuwa offensive ambao ni article chapter 7 ya United Nations, lakini inaweza ikawa ni jambo la msingi kupeleka peacekeepers wa Umoja wa Mataifa kwenda kufacilitate amani Afghanistan. Yeah.
Wakati unatazama hivyo nafasi ya kupeleka walinda amani kule Afghanistan, kwa mazingira jinsi yalivyo na hali inayoendelea hivi sasa, unafikiri chini ya utawala wa Taliban watakuwa tayari kupokea watu kama hawa?
Inaweza kawa vigumu kidogo, lakini kwa sababu wameshaonyesha kwamba wao wanataka iwe legitimate, kwamba iwe ni serikali ambayo inatambulika duniani kama walivyoahidi mwanzoni, basi nafikiri wanaweza wakakubali kwamba jeshi la Umoja wa Mataifa au UN Peacekeepers waje Afghanistan wakae, japokuwa itakuwa ni operation ngumu, kwa sababu Afghanistan kwanza ina milima mingi, halafu jiografia yake ni ngumu kidogo, kwa sababu hata serikali ambayo ipo pale bado haina kiongozi ambaye amechaguliwa na watu kutoka Afghanistan kwamba huyu ndo kiongozi wetu. Kwa hiyo bado ni kitu nasema sitomfahamu, a lot of uncertainty, kwa sababu unapeleka wanajeshi lakini kwenye nchi ambayo sio nchi iliyosimama, yani hata basi kidogo kupo kupo tu haieleweki. Kwa hiyo inaweza kawa ni vigumu kidogo kwa wale kuoperate kwenye Afghanistan.
Nikirejea kwenye kitu ambacho tukiangalia awali, kauli ya Rais Biden kwamba hawatawasahau wala hawatawasamehe waliotekeleza shambulio hili ambalo limeua takriban watu 170. Hauoni kwamba pengine matamshi haya yanaweza akawa yanachochea hasira zaidi dhidi ya watu waliopo kule na kutishia hata matukio mengine ya kigaidi wakati huu ambapo tunaelekea Jumanne ijayo ya ukomo wao?
Yeah, inawezekana, lakini kwenye political aspect kwa jambo kama lile ambao walifanya Taliban, kwa kiongozi kama wa Marekani lazima atoe maneno hayo, japokuwa watu wengi wanamlaumu, ila wanaweza kabla hawajaondoka kabisa wakafanya tena matukio kama hayo ya kuua innocent civilian pamoja na kuua United ya wanajeshi ambao na contractor na personnel wa aina tofauti tofauti.
Wanajeshi pia.
Sasa hapo sijui itakuwaje, lakini kwa mawazo yangu mimi nafikiri kwamba wasingeondoka this time around. Yeah, wangeendelea kukaa kwa sababu kwa kweli nchi imechafuka na uwezekano kama nilivyosema wa terrorist kutumia Afghanistan kama hotbed iko kubwa sana. Sasa kama amesema sitawasamehe, anaweza labda akawapa sanction labda in the future, vikwazo vya kusafiri na vya kiuchumi na vingine vingi. Sasa hatujui kwamba hiyo statement itakuwa to which extent to Afghanistan and to Taliban.
Mtangulizi wake Donald Trump tuliona alifungua milango hata ya kuzungumza na wawakilishi wa kundi la Taliban. Unaiona nafasi hiyo kwa Joe Biden katika kuangalia mustakabali wa Afghanistan mbele, anaweza akakaa nao tena wapiganaji hawa,
Ya, inawezekana kwa sababu unajua Joe Biden ni Democrat na wale wanaamini kwenye human right na democracy. Kwa hiyo kama Taliban haitafanya revenge na itajipanga kuiunda upya Afghanistan, itapewa ushirikiano mkubwa sana na dunia nzima, na unajua kwamba hegemony au ile influence ya dunia nzima iko chini ya Marekani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba wakakaa chini the same table, wakaongea na wakakubaliana na wakaisuka upya Afghanistan, na Afghanistan ikawa very nice place to be.
tofauti na hofu ambayo inatengenezeka hivi sasa
Wanaweza kabisa kama tu Taliban itafanya vitu ambavyo ime promise kwamba tuta respect hizo human right na hatutafanya revenge na tunataka tuisuke tuijenge upya Afghanistan na tuwe tunakubalika kimataifa na tuwe tuna observe international standard of running any government, ya kuendesha serikali, haki za binadamu zote, demokrasia na nini, japokuwa it takes time, lakini wanaweza kukaa kabisa chini na wakaisuka vizuri tu, kwa sababu kwa Marekani kutoka pale, kumbuka kuna China ambayo ni jirani yake, kuna India, kuna Urusi, zote zinaiangalia pale.
kwa kuendesha serikali yao kwa kuzingatia haki za binadamu na masuala ya demokrasia.
So kwenye global influence Amerika inakuwa kama ame backslide. Sasa hatapenda nchi kama China au Urusi au India ipate influence kwa Afghanistan. Kwa hiyo wakisema tunaomba msaada kutoka Marekani ili tuisuke upya Afghanistan, very nice. White House watafurahi kabisa.
Katika dhana hiyo ya kuiangalia Afghanistan kama mtaji, pengine inaweza ikaonekana pia ikawa ni moja ya turufu za Biden kisiasa kwa taifa lake, kwa maana kwamba anajitengenezea wigo wa kisiasa katika ile imani ya kuendelea kuwa kiongozi ama amiri jeshi mkuu, kwamba ameitengeneza Afghanistan kuwa nchi tofauti na ambavyo ilikuwa inatazamwa nyuma,
Kufanyaje? Inaweza ikawa kabisa ni tunasema political capital na kupata influence, na hata uchaguzi unaokuja anaweza akashinda kirahisi kama mambo ya Afghanistan itakuwa mazuri. Kwa hiyo inaweza ikawa ni political kick kwa Joe Biden kwamba tume withdraw majeshi, lakini sasa tukaenda plan B, tukakaa nao na tukakubaliana kwamba wafanye mambo mazuri, wawe kwenye global system, tukawapa hata misaada, kwa sababu kwa Amerika kuwapa hata bilioni kadhaa Afghanistan is not a big deal. Kama wamekaa pale kwa miaka 20 wametumia trilioni 1 na zaidi, ina maana sio shida. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba na hiyo itakuwa very big political capital kwa Biden na hata big up kwa Marekani kama Marekani, kwamba sasa hivi sasa ile tunasema gunboat diplomacy, ambao ni diplomacy ya threaten na kutumia force kuilazimisha nchi moja ifanye kitu fulani. This time around hatutatumia hiyo, tunatumia new tactic kwamba sasa tuende kwenye soft power, soft touch, bila kutumia maguvu na nini na nini, kwa sababu mara nyingi gunboat diplomacy ina fail.
bila kutumia maguvu.
Yeah, lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwamba it's hard to fight with terrorist, kwa sababu tunasema terrorist ni mtu ambaye yuko tayari kufa na kati wewe hauko tayari kufa. Kwa hiyo terrorist akipigana anaona hata furaha kabisa kwamba bana, mimi nikifa hamna shida yoyote. So it's hard to fight to someone want to die.
Ni ngumu kukabiliana na magaidi.
Yeah, ni ngumu.
Katika kumalizia, mnatamani wanadiplomasia kuona nini kinafanyika
Si tunatamani kwamba, personally natamani kwamba gunboat diplomacy isitumike, hiyo nguvu ya kimabavu na threatening na military na nini isitumike.
kwa diplomasia ya kimabavu,
Mimi natamani kwamba Afghanistan isaidiwe na international community, jumuiya ya kimataifa Kwa kupeleka expert, kwa sababu unajua watu wengi pale ni illiterate, hawajapata elimu ya kutosha kwa sababu ya hizo mizozo haijai kutulia, na wakiweza kuinfuse kitu ambacho tunasema kwamba leadership iwe sawa na management, pamoja na wapeleke capital pamoja na foreign aid au misaada ya kimataifa, ambao foreign aid isiwe tena inafanya Afghanistan iwe tegemezi na iwe corrupt.
jumuiya ya kimataifa?
No, Isimame yenyewe kama juzi nchi nyingine ambazo zilipewa foreign aid na kiweza kusema Japan ilipewa misaada sana.
Isimame yenyewe.
Kuna Marshall Plan Marekani baada ya vita vya pili vya dunia iliipa Europe yote karibia yote karibia dola bilioni 13 kipindi hicho cha foreign aid au misaada ya kimataifa, si ndio?
Ndio.
Lakini Europe ilitumia vizuri sana ile misaada na Europe ikasimama, kwa sababu baada ya vita vya pili vya dunia Europe ilikuwa imekwisha kabisa kwa sababu ya mauaji na destruction ya everything.
Ikasimama yenyewe.
Lakini sasa zile foreign aid unavyompa nchi, sio tena wewe unawapangia zile project, wao wanajipangia.
Kwamba nini mfanye?
Yes, wao wanasema tunataka nini na ni kipaumbele chetu ni nini na tutafanyaje. Kwa hiyo unakuwa tu kuna observe mbali, lakini wao wanafanya wenyewe, wanasimama vizuri kabisa. Kwa Afghanistan na nchi nyingine zikiwasaidia pamoja na Marekani ambao ni mchangiaji mkuu wa bajeti ya United Nations, inawezekana kabisa vizuri.
Innocent, asante sana kwa kushiriki nasi na uchambuzi ambao umetupatia.
Asante.
Ni Innocent Shoo, yeye ni mchambuzi wetu kwa siku ya leo, lakini pia ni mhadhiri kutoka chuo cha diplomasia. Tumeangalia Afghanistan ambayo bado imeendelea kugonga vichwa vya habari duniani na tunaelekea katika siku za mwisho kabisa kuelekea Agosti 31 ambayo ni Jumanne ijayo tu, wala siku si nyingi, ndio ukomo wa taifa la Marekani kwa maana majeshi yake na washirika na raia wao kuwa wameondoka kule nchini Afghanistan. Pamoja na kwamba kumekuwa na hisia pengine inaweza ikawa muda hautoshi, hata tunaona washirika wake wengine wanatamani siku ziongezeke, lakini Marekani anaamini kwamba muda unatosha. Itakuwa ni ukomo tarehe 31, hali ambayo inatengeneza hofu kwamba baada ya hapo Afghanistan itakuwa ya namna gani na inaweza ikawa na athari gani kwa dunia. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Remo Nyamwihula, tukutane tena katika juma lijalo la Chekeche.